We move to the county of Mombasa, where there is a rush to inherit Mombasa Governor Ali Hassan Joho come next year. And it is perceived that there are two frontrunners who are intensifying their campaigns. Mvita Member of Parliament Abdulswammad Shariff Nassir and businessman Suleiman Shahbal have been seen to face off or as the two contestants who will face off in the ODM nominations. NTV's Kevin Mutai reports that Joho and party leader Raila Odinga have vowed not to endorse any of the contestants.
The Mombasa gubernatorial seat has so far attracted more than 5 aspirants, with 2 of them hitting the campaign trail rather heavily in what is promising to be a major showdown in the run-up to the Orange Democratic Movement nominations next year. Businessman Suleiman Shahbal, who is now taking a third stab at the Mombasa seat, decamped from Jubilee Party and is eyeing the ODM ticket to face off with his closest contender, Mvita legislator Abdulswamad Shariff Nassir, who is also an ODM loyalist.
Na asisimame mtu ambaye ni project. Okay, my friend Abdulswamad, project ya wanasiasa na wanabiashara, aniambie I am loyal. Loyal, mimi najuana na Raila Amolo Odinga kutoka mwaka 1999.
The second time lawmaker hit back, challenging Shahbal to sell his agenda to the people of Mombasa.
Sera zetu zinajiuza. Waswahili wanasema kizuri chaji na kibaya. Tunawaambia wale ambao kwamba hawana sera, sera yao ya kwanza ya pili ni kumtaja Abdulswamad Shariff Nassir. Sera yao ya kwanza ya pili ni kutaja, na hata mimi mwisho nimeambiwa ya kuamini project ya watu wa Mombasa, na mimi nakubali. Nimejitolea mhanga na sera hii si ya sasa. Mimi nilizaliwa na marehemu Sharifu Nassir.
ODM leader Raila Odinga has declared that he's not going to endorse anyone, vowing to ensure a free and fair nomination process.
Sisi hatutaacha mbachao kwa msala upitao. Watu wa Mombasa County, tunajua Ali Hassan Joho ndugu yetu alivyokuwa ngangari, alivyokuwa kidete, na sasa hatamu yake inafika mwisho ya ugavana. Tutafakari na tutahadhari sana, nani tunamweka katika kiti hichi jamani?
Mimi nawaambia wakae walale, lakini pilipili wasoila nawaambia isiwawashe.
The Mvita MP is so far enjoying the support from his counterparts in the National Assembly, who are also rallying residents to register as voters and support Odinga's bid for the presidency.
Hapa tumekuja kuomba kura ngapi? Mbili. In fact, tunataka kura ya baba na tunataka kura ya gavana. Hatutaki tena huku Coast mumesimama na baba miaka hii yote. Sasa imefika wakati baba anataka kuingia mupate matunda yenu, mtu anakuja kuwakoroga namna hivi eti msikule na yeye matunda.
Second-term Governor Joho has also shied off from engaging in the 2022 Mombasa succession politics. Kevin Mutai, NTV in Mombasa.